Karibu mtazamaji wa Mfariji TV. Leo hii tu katika siku ya nne katika mfululizo wetu pendwa wa mada inayosema Injili katika muktadha wa mito, vijito na visima. Mada ambayo kwa kweli mimi imenibariki sana tunapoanza mwaka wa 2025. Tuombe. Mwenyezi Mungu unayetusaidia kuteka maji kwa furaha katika visima vya wokovu, utupatie Roho Mtakatifu katika series hii. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Mfariji TV, kama kawaida sina aibu kuwaambia kanuni ya uchambuzi ninayoitumia hapa. Kanuni hii aliitetea mwenyewe Yesu aliposema katika ule mkutano mkuu wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Alisema kwa sauti kuu, yeye aliye na kiu na aje kwangu ayatwae maji ya uzima bure. Kama maandiko yanenavyo, mtu akiyatwaa maji atafanyika vijito. Alisema maneno hayo akiashiria Roho Mtakatifu ambaye alikuwa hajadhihirishwa na Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Kifupi, maji ya visima yanayobubujika sio ya mtaro, yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Twende kwenye somo letu lenyewe sasa. Leo hii tunamwangalia Yakobo. Yakobo ambaye alikuwa ni mtoto mmojawapo watoto wa Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Sasa hapa tunamwangazia Yakobo 29, sura ya 29, fungu la kwanza pale mpaka la 10 hivi hadi 11. Kisha Yakobo akashika njia akafika katika nchi ya wana wa mashariki, naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho. Na kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, palikuwa na jiwe kubwa juu ya kile kisima. Jiwe kubwa. Mpendwa, katika maisha yako kuna jiwe kubwa limezuia makundi ya wana kondoo wasinywe maji katika kisima cha wokovu. Makundi hayo hukusanyika watu wakafilingisha hilo jiwe katika kisima, wakanywesha kondoo na kurudisha jiwe kwa kinywa cha kile kisima mahala pake. Fungu la 4, Yakobo akauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, sisi tu wa Harani sisi. Akauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hamjambo? Hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala si wakati wa kusanya wanyama. Wanywesheni kondoo na kuwalisha. Wakasema, hatuwezi hata yakusanyike makundi yote na watu wakafilingishe jiwe kwa kinywa cha kisima, ndipo tutakaponywesha kondoo. Fungu la 9. Hata alipokuwa akisema, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Laban nduguye wa mamaye, na kondoo za Labani ndugu ya mamaye, Yakobo akakaribia na kulifilingisha lile jiwe litoka katika kinywa cha kisima, akawanywesha. Haleluya! Kondoo wa Labani na ndugu ya mamaye. Fungu la 11, Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia, Wee! Yakobo akalia. I tell you, upendo unakutoa machozi. Sio upendo wa unafiki, sio infatuation. Scenario hii hapa, Yakobo alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau. Kwa akaenda kwa wajomba huko kama alivyokuwa ameelekezwa na mama yake na baba yake. Akafika kisimani.
Akafika kisimani, akakuta watu makundi matatu ya kondoo hapa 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 yamelala, wanasubiri kunywesha wale kondoo. Oh, ninaona dunia kuna makundi yamejaa ya watu wanasubiri injili iliyo na Roho Mtakatifu. Wakuu wa dini wanasubiri, badala ya kuviringisha jiwe la ubishi, kondoo wa Mungu wanywe maji ya visima vya wokovu. Wakuu wa dini wanasubiri. Akawauliza, enyi ndugu zangu, mnafahamu jamaa yangu anaitwa Laban? Wakasema tunamfahamu. Tazama binti yake huyo anakuja na kondoo. Napenda hii kacha ya Ibrania. Hata wanawake walikuwa wanachunga, wanawake wanachunga. Binti Rahel akaja na kondoo wake kwa furaha. Yakobo anavyomwona binti yule mzuri, mchapakazi, mwenye maadili, anakuja na kondoo wa baba yake, nguvu zikajaa kwenye misuli ya mikono na miguu, akaliviringisha jiwe kutoka kisimani, huu akalitupa kule, akatweka maji katika kile kisima, akawanywesha kondoo wa mjomba wake. Kwa furaha nyingi akaenda akamdaka, akamkumbatia Rachel, akalia machozi. Yesu anatamani akukumbatie na kupatia access ya kunywa maji ya uzima, yani Roho Mtakatifu. Yesu haoni kizuizi chochote katika mbingu na katika nchi. Kwa nini usitwae maji ya Roho Mtakatifu? Masomo matatu ya kujifunza hapa. Moja, kisimani hapa ni sehemu ya mahusiano. Injili inatuleta katika mahusiano na Yesu, lakini hayo mahusiano na Yesu hayawezekani bila Roho Mtakatifu. Somo la pili, kisimani jiwe liliondolewa. Leo hii watu wana mawe yameziba katika mioyo yao, yameziba. Mawe haya inawezekana ni dhambi au chochote. Yesu yuko tayari kuliondoa jiwe linalokuzuilia usipokee Roho Mtakatifu. Na mwisho, Yesu anatamani akukumbatie. Anatamani akukumbatie kisimani, umpate Roho Mtakatifu. Karibu katika episodi nyingine, wakati mwingine. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.